Wahenga walisema haba na haba hujaza kibaba, ndicho ambacho Young Africans wanakikaribia mara baada ya kuhangaika sana, hatimaye kile ambacho walikuwa wanakiwadia kinatarajia kwenda kutimia. Ni mara baada ya hivi karibuni mjumbe wa kamati tendaji ndani ya Young Africans kwa maana ya Alex Ngao kutangaza kwamba mwezi wa tatu watakwenda kuanza ujenzi wa uwanja wao wenyewe pale katika eneo la Kaunda, Kariakoo, Dar es Salaam. Niko hapa na Lusamwa Hamisi Lusamwa, mimi ni Leopard John na hii ni Golden Boot, kipindi nambari 1 cha michezo Afrika Mashariki. Lusamwa, Young Africans kama vile ahadi inakwenda kutimia. Nakumbuka wakati Engineer Hersi Said anajiunga na Young Africans, moja kati ya kitu ambacho alikipa kipaumbele ni katika sehemu ya ujenzi wa uwanja wa Young Africans. Waache kulandalanda. Hii imekaaje kwa upande wako?
Unajua ahadi zimeshakuwa nyingi na sasa hivi imekuwa kila mtu anasema, Haji Manara anasema, Alex Ngai anasema, Ally Kamwe anasema, Engineer Hersi anasema, yani miruzi itakuwa mingi sasa mpaka mbwa atashindwa kuwinda. Nadhani tunapaswa kujipa muda. Somesema mwezi wa tatu. Tujipe muda. Hofu yangu ni moja tu, aliyesema hana mamlaka ya kusema.
Of course.
So unaweza hata usipate sehemu ya kwenda kuuliza kwa sababu the msemaji wa mwisho wa klabu ya Young Africans na kauli yake ambayo haiwezi kutiliwa mashaka ni mwenyekiti au rais wa Young Africans.
Lakini ni pengine ametuibia siri kwa sababu yupo kwenye vile vikao vya klabu vikubwa.
Siri za klabu huwa hazizungumzwi.
Na pengine ametudodosea tunasema. Yaani haijakatazwa kuzungumza kile kidogo ambacho ndio maana hata kwenye mikutano mikubwa kiongozi akitoka lazima atazungumza na waandishi wa habari angalau kidogo kile ambacho kimezungumzwa.
Ili nataka uniambie mazingira aliyozungumzia yalikuwa mazingira gani?
Of course kwa kuheshimu waandishi wa habari katika muktadha wao akaamua kulisema hilo, moja kati ya kitu ambacho watu wanafahamu hasa.
Sawa. Yalikuwa mazingira yapi? Yaani kulikuwa kuna nini mpaka aliulizwa swali gani mpaka akajibu hilo?
Yaani sasa hivi alizungumza hicho kitu kufuatia ile awareness ya mashabiki na wanachama kutaka kufahamu ujenzi wa uwanja.
Kuna mtu alimuuliza hilo swali?
Wamesikia tu kwamba wazabuni, lakini tarehe husika au mwezi husika wa pilikapilika za ujenzi wa uwanja kuanza, watu wengi walikuwa hawafahamu. So Alex Ngai akaamua sisi wengine kutupatia wasema udaku, wajua kile ambacho kinaendelea.
Sawa. Sawa. Swali langu ni hili, wakati anazungumza alikuwa ameulizwa hilo swali?
Kwa hiyo wewe unakataa kwamba Young Africans hawapo katika huyo progress.
Shida yangu ni moja, wala mimi sikatai kama Young Africans hawako kwenye process ya ujenzi, nafahamu hicho kwa sababu wakati wanapewa ile hati na kutangaza ndani ya siku 100 watakuwa wameanza ujenzi, nilikuwepo uwanjani, nilikuwa nashuhudia mechi ya Young Africans, ilikuwa Bandari if I'm not mistaken, si ndio?
Siku ya mwananchi, Of course. Yeah, of course ya Kenya.
Kwa hiyo kwangu mimi nafahamu hicho kitu, lakini shida ni stories zimekuwa nyingi, leo kesho, kesho kutwa. Hicho ndio kitu ambacho mimi sio muumini, sawa. Lakini kitu kingine ambacho kinanifanya mimi nibakie kuwa na hofu, Alex Ngai sio msemaji wa Young Africans. Wasemaji wa Young Africans ni hao. Wa kwanza msemaji ambaye akizungumza Young Africans imezungumza ni Engineer Hersi. Wa pili ni Ally Kamwe ambaye ndiye amepewa hayo mamlaka na kamati tendaji. Wengine hao inaweza kabakia kama speculations, kama uvumi. Kuna siku mtu ataenda kukumbusha, mlisema mwezi wa tatu, utauliza tulisema wapi? Alisema nani? Wenye mamlaka kuisemea Young Africans ni Engineer Hersi na Ally Kamwe. So Alex Ngai akiwa nje anaweza kaongea tu kama mshabiki.
Sawa, tuangalie sasa kama ni kweli, na mimi naamini kabisa kwamba ni kweli Alex Ngai ni miongoni mwa watendaji kazi ambao wana ufanisi mkubwa kutoka hadharani kuzungumza kwenye media ambapo anafahamu halaiki yake.
Kwa hiyo na wewe una uhakika mwezi wa tatu uwanja wa Young Africans utaanza kujengwa?
Naheshimu Tunaanza kuona maana tumeona pia michakato ya mzabuni na muunga mkono kwa sehemu moja.
Si unasema na wewe unaamini?
Tuangalie Young Africans atakwenda kunufaika wapi kwa sehemu moja au nyingine?
Unakubaliana naye? Yaani maana yake unakubaliana naye, si ndio? Kwanza unakubaliana naye kwamba mwezi wa tatu uwanja utaanza kujengwa?
Mbona unalazimisha tena jamani?
Sio issue kukulazimisha. Umesema ni mtendaji mzuri. Kwa hiyo mtendaji mzuri ana ufanisi, unaheshimu.
Amekuwa na ufanisi, na heshimu nafasi yake ndani ya Young Africa.
Kwa hiyo ndio na mimi nakuuliza. Kwa hiyo una uhakika kila alichokizungumza mwezi wa tatu uwanja unaanza kujengwa?
Huenda kikaenda.
Huenda. Tuendelee.
Sawa, Young Africans wanakwenda kunufaika wapi moja kwa moja kama tukashuhudia pia Young Africans ujenzi wa uwanja wa Kaunda pale ukaanza, kwa maana tumeshuhudia vilabu vingi safari hii ya kwenye ligi kuu ya NBC wamekuwa na viwanja vyao. KMC wana uwanja, Azam Complex uwanja upo. Young Africans watakwenda kunufaika wapi kwa sehemu?
JKT Tanzania. Kwa Kwanza kuzurura kutapungua au kutaisha. Yaani leo KMC, kesho Chamazi Complex, kesho kutwa uwanja wa Taifa, hii kitu itapungua au itaondoka kabisa kwa sababu watakuwa na uwanja wao. Kwa hiyo ile kwenda huku na kule haitakuwepo. Lakini pia watapunguza yale matumizi ambayo wanalazimika kulipa pesa kila wanapokuwa wanaenda kucheza mchezo, whether it's friend match au ni mazoezi ya kawaida au ni official matches za Ligi Kuu Tanzania Bara au mashindano ya kimataifa.
Kwenye uwanja
Kwa ile gharama ambayo walikuwa wakiitoa haitakuwepo tena. Kwa ile pesa itaenda kwenye vitu vingine. Kwa hiyo kuna saving pia pale itakuwepo. Lakini thamani ya Young Africans itaongezeka, itakuwa kubwa. Yaani thamani ya Young Africans bila uwanja tumeambiwa ni bilioni 100. Utakapojengwa uwanja ukakamilika, sitakuwa surprise nikisikia bilioni 120, 30 ikafika huko, kwa sababu ule uwanja unaenda kwa add value kwenye brand ya Young Africans. So kama watafanikiwa kujenga huu uwanja, kuna hiyo kuongeza thamani. Lakini cha mwisho kuna ile inaitwa home base. Yaani mnaweza mkatengeneza uwanja wenu ukawa ni ngome, yaani kila anayekuja pale alama tatu ataziacha. Lakini mkiwa mnaenda Meja Isamuhyo, kesho kutwa Azam Complex, Benjamin Mkapa, New Amani, sijui nini, hamwezi kuwa mmesettle na hamwezi kutengeneza base, hamwezi kutengeneza ile threats ambayo inaweza ikapelekea watu wakasema, Young Africans ukienda kwenye uwanja wao uende umejipanga, kama ilivyokuwa miaka kadhaa nyuma pale Lubumbashi kwenye uwanja wa TP Englebert Mazembe, ulikuwa ukikanyaga tu no matter who you are, alama tatu utaziacha pale.
New Amani.
Kwa hiyo kama watafanikiwa kuujenga uwanja na ukakamilika, watatengeneza ile home base, watatengeneza tisho, kitisho ambacho kitakuwa kinamtisha kila ambaye anayefikiria kwenda kucheza na Young Africans kwenye ule uwanja. Kwa hiyo faida ni nyingi sana, lakini baada ya hapo kuna matangazo, room ya matangazo itaongezeka kwa sababu mnaweza mkaamua ukuta huu wana kama shabiki fulani value yake ni kiasi fulani kwenda kuweka tangazo upande huu, yani mkatengeneza the way ambavyo mnavyojisikia. Lakini cha mwisho mnaweza mkawapa value mashabiki zenu. Mnaweza mkaandaa jukwaa fulani ambalo hili ni wale Young Africans kindakindaki ndio watakaa hili eneo.
Wakereketwa.
Sawa? Yani mnaweza kama ilivyo Santiago Bernabeu, kuna sehemu yani haijalishi ni mechi gani. Kuna kaeneo wakiwa wanacheza Real Madrid unaona kile kaeneo kote ni keupe. Yani wanaokaa pale wamevaa jezi nyeupe. Haijalishi ni lini au ni mechi gani watakapo. Kwa na Young Africans wanaweza katenga kwa kaeneo. Jamani, watakaokuwa wanakuja kukaa hapa ni Yanga VIPA ambao kila mechi watalazimika kuvaa jezi za Young Africans za rangi hii. Kwa hiyo mnatengeneza branding uwanjani, mnatengeneza thamani kubwa uwanjani, mnatengeneza biashara uwanjani, faida ni nyingi sana.
Sawa, Young Africans wanatakiwa sasa wapate uwanja wa aina gani? Pengine tu hata basi ufananie na ule wa KMC Complex, uwe tu wanachezea kwenye ligi kuu ya NBC, au lazima wapate kweli kalai kweli kweli. Anakuja Al Ahly inapigwa pale, anakuja Mamelodi inapigwa pale, anakuja si dabi za Kariakoo zinapigwa pale, au hata akipata tu kile kidogo anashukuru.
Kwanza wameshasema watajenga uwanja wa approximation kuanzia 15,000 mpaka 20. I hope itakuwa 20. Ndio nataraji itakuwa hivyo na natamani iwe hivyo.
Of course.
Kwenda kwa hosti Simba kwenye mchezo wao wa nyumbani ni maamuzi yao. Kwa sababu kama wataweza kuutumia dhidi ya KMC, kwa nini wasiutumie dhidi ya Simba? Kwa hiyo itakuwa ni maamuzi yao. Sema huu ni mchezo wa nyumbani, sisi tunaamua tuchezee nyumbani.
Financial kwenye gate collection.
Kuna wakati gate collection Young Africans wanafanya bure. Kwa hiyo gate collection kwa sio issue, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku kitu ambacho kinachoweza kufanyika pale kwa Young Africans, cha kwanza wapate uwanja.
Mechi ya dabi weke free gate collection. Yeah. Yeah, of course.
Then watacheza na nani na nani, itabaki ni maamuzi yao. Lakini wajenge kiwanja ambacho kitatoa fursa hata watakapoenda kucheza na Al Ahly, kama CAF watakikubali kile kiwanja, wasiangalie pesa. The way ambavyo wanaweza kuendelea kuupa thamani ule uwanja wao na kujipa thamani wao wenyewe ni kuhost michezo mikubwa barani Afrika ifanyikie pale mitaa ya Twiga na Jangwani, itakuwa ni kitu kizuri sana. So kwangu mimi I expect Young Africans watajenga uwanja ambao una capacity ya 20 seated people, then baada ya hapo wataweka mazingira mazuri.
Conducive environment ambayo itawafanya mashabiki, waandishi wa habari na kila kitu kifanyike mle ndani. Mashabiki wenyewe wanaweza kukaa popote. Shida ipo kwa waandishi wa habari. Wawatengenezee mazingira mazuri waandishi wa habari, kitu ambacho kitawa influence mpaka CAF kusema yes, huu uwanja unastahili michezo ya CAF ichezewe hapo. So kwangu mimi na expect kitu hicho hapo.
Of course, moja kati ya kitu ambacho hata rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa maana ya Abeid Amani Karume huenda akajivunia ni uwepo wa Young Africans, kwa maana anatajwa kuwa ni sehemu ya waasisi wa Young Africans mwaka 1935. Young Africans itakwenda kuweka rekodi chini ya Rais Engineer Hersi Said ambaye ndiye rais wa klabu ya Young Africans, kama uwanja huu ukienda kutimia kama ahadi yake ambayo aliitoa wakati wa mkutano mkuu wa wanachama wa Young Africans. Hii ilikuwa ni Golden Boot. Mimi ni Leopard John, sauti ya mvua. Humu ndani nilikuwa na Hamisi Rusamu wa Kipara. Hadi wakati mwingine, nikwambie tu chao chao chao.